Nyako anakuongelesha.
Sema.
Nyako anakuongelesha.
Aya, there is something Diana has been carrying in her heart. Nyako wewe. Wewe sitawahi kukusamehea. Diana, hebu niambie what you really hold in your heart that makes you hate me so much. Ni repent leo, niendelee na maisha yangu tafadhali.
I don't hate you.
You don't hate me.
No, I don't.
Then what is it?
No, I already told you. Nilikwambia tulisha sort hiyo maneno. Nilikwambia I didn't like what you did to my family and how you disrespected my mom. That is all.
But you also disrespected my mother.
But I did not start. You're the one who started. I only retaliated. And that was it.
No, no, no. Diana, you started abusing me 3 months before I started answering you. Zile enzi za Rozo.
Nyako. Sijai hata kama
Nilikuweka siku moja nikasema huyu mama leo wacha nimjibu.
Hata kama nilikutusi, sikutusi mama yako. Wewe ulianza kutusi mama yangu.
Yeah, I mean I hit where it pains the most.
No, but you know, if you have an issue with me, you just deal with me.
That is Nyako.
You don't bring my parents in. So that is what the problem was.
So tunaweza kusameheana so that mtu tu, yani tukue tu free, kila mtu aishi maisha yake.
Mimi imagine sina shida na wewe. I think we can just respect each other. And as you can see, I don't talk about you at all. Me, I don't.
Yeah, but JB does.
Sijai fungua live kukuongelelea.
Your best friend Tata.
But Nyako, that is JB. If you have issue with JB,
Mi hata sina issue na yeye, ni vile ana JB, not, wacha nisimuite J. Tata huwa anatafuta fame na jina yangu. I don't even know why she talks about me anyway, because I don't talk about her. Kuna tu siku amekuja kunitukana kwa live yangu na nikamzindikisha. You don't go to people's lives and abuse them.
I think that here on TikTok, people can coexist and respect each other. That's what will happen. Like if people have differences, watu waheshimiane tu with those differences. Me, I stay in my lane.
But Nyako, mi wacha nikwambie, mi after kutoka hapa Kenya, hapa Kenya.
Eh?
Wako hapa Kenya.
Utoa eh.
Ah ah. Kwa hivyo satolewa kutu.
Haujui nilipata mtu.
Mimi nimeharibu, mimi nakutaka na wewe unaharibu. Huo. Mwalimu anakuanga aje? Mtu anakutaka alafu unaambia ulipata mtu. What the fuck is that? Imagine uko na mtu tena anajiita first, anataka kujiita first lady mtu. Ah, Jabilo, hapana, mimi unadanganya Jabilo, mimi siwezi kubali. Mimi ka Jabilo, hiyo maneno mimi nimekataa. Hapana, sio wivu. Imagine unataka dem alafu dem anakuja kukuambia ati niko na mtu, mtu wangu atakuona. What the fuck is that? Na hiyo huyo boyfriend yako broke, unamtumia mpaka fare ya kuja kudinya. Mimi nimeboeka. Heri mimi na drive myself to you. Nakuja kuniambia tu mtu broke up. Ah, mnaleta mwanamke kwa nini?
Eh.
Hii story yangu na yeye imeisha.
Malisafi. Mtu wangu ni wewe.
Ah. Mtu wangu mgani unakuja kuni kusiniambia mtu.
Si ni wewe, ni wewe. Si mimi nilikuwa nakupima tu. Mimi si ndio first lady.
Ya spendi wewe nakutaka na wewe ukuletea pusi. Ah.
Ah, ah, mtu wangu ni wewe. Nilikuwa namaanisha wewe.
Unajua we can make a good nini, unajua wewe hujui, ndio maana umejua hujui. We can make a good, how do we call, a good relationship. Umeona?
A good couples.
A good couple, we can make.
Eh, mtu wangu ni wewe, namaanisha wewe. Sasa mimi napata mwingine wapi kama si wewe?
Umekuja kunidanganya. Umekuja kunidanganya.
Ah, ah, nilikuwa namaanisha wewe, nilikuwa nataka tu nikupime. Namaanisha wewe.
Punguza hasira. Si hasira guys. Saa zingine naye kupenda Otile Brown once say, saa zingine naye kupenda upendi, amependa mwingine anayependa mwingine hata simpenda.
Hmm? Hakuna wimbo kama hiyo. Unaye kupenda pendana naye.
Ah. Otile Brown, wacha nikwambie, au women, kaa na mwanamke who wants you. Don't kaa na mwanamke yenye ana Kaa mwanamke kaa na mwanamke, kwa wanaume anakutaka, usikaa na wanaume mnamtaka. Wewe mimi sipendi mtu anacheza na feelings zangu.
We, huyu mwenye anasema second chance ni mkora.
Zaka, hebu comment, hebu pin hiyo nini? Hiyo nini ya Zaka Pela, moderator. Hebu pin hiyo comment yake ni kuna na love that comment.
Niko ghost.
Sina kuona mimi.
Mbona sijioni?
Ha?
Acha ni disconnect.
Ha? Loki. Loki. Loki, nataka kununua sister yangu vitu. Ni support. Good mood, hi. Wewe second yangu ni mjanja. Nimemwona kwa umbali sana. Pandisha zako, zako hataki kupanda. Jennifer jana alinipigia simu akiniambia ati nikuje nikusupport na anakuja kuongea na mdomo mkono mdomo mkono mtupu. Hata wewe utakuja. Ati nikuje ni support Jakwar na nakuja na mkono mtupu. Good mood, usinitumie ka breakfast break hapo good mood. Guys, mnitumie ka kitu. Imagine ananiambia kuja support Nyakwar na anakuja na mkono mtupu. Si angekuja kuniambia nini? Eh? Si angekuja kuniambia huyu Lucas Kanza. Zaka hataki kuja kwa guys. Loki. Loki, hi, how are you, Loki? Eh. Me, I wish to know Loki is a bad person. Kumbe ni mtu mzuri. Oh, Zaka kwa job, kwani saa ngapi? Loki. Niko na homa shit. Zaka fela niko. Sauda, hi. Continue judging her. Yeah, you're a good night. And a good, you're good, yeah. Guys, how are you doing? Watu bado wanalala. Tuambie wewe Son K, wewe huku nichangia wewe. Son K. Sawa tu. In fact, nimesambua watu ni focus na watu walinichanga. Thank you so much akina Loki. Minwoi, how are you? Minwoi alinidanganya. Anakuja kwa kuchangia, hakukuja. Minwoi, hebu kuja guest. Minwoi, ingekuwa mtu ya mjulu usingemtumia 20,000 asubuhi, 50,000, 100,000 asubuhi. So mimi ulikataa kuja. Minwoi, how are you? Guys, good morning, good morning. Good morning, good morning. Hebu mcomment na place unatoka hapo. Niko jela, good morning. Jela unafanya nini Minwoi? Tosheka na ulipata. Sasa. Taweta. Nilipata Anamira anujui vile hiyo ugonjwa ina drain. Hujui. Kwani hauna mjulu? Tasobeb, how are you? Getting clear from Italy. Hi. Agi from Italy. Alivyo from Australia. Hey, DJ Nani, you're from Australia. Wow. DJ Equal, sinitumia kitu hapo from Australia. Huyu ni simu gani? Aula mwili niko fine bali nitakuja Munyanduzi. Wange Kibe, how are you? Guys, Wange Kibe sinitumie the Kitling. Niko Ruiru. Sasa kwa sasa unani enjoy. Low key sasa unani enjoy uko Ruiru. Mr. Mnyanduzi. 2025, how are you? Watching live from US. Oh, thank you from US. Thank you so much. Niko Kayole, yeah. That's nice. Kule mitu wenu bibi yake alinyonga. Siku hizi ako wapi? Hiyo chai ilipata nilikuwa na shughuli mingi.
Ule mtu wenu bibi yake alinyonga, siku hizi ako wapi? What's happened? Taki loud and clear. Oh, thank you so much. Watching from Kayole kama vile. Watching from Dubai. Oh, Atikana Miriam anasema tuko Kayole. Haki wewe. Eh? Acha nikwambie. Kuna njia mingi ya kuua panya. Kuna njia mingi ya kuua panya. Ule mtu wenu. We Nyako, huyu ni Nyako. Huyu ni Nyako. Nyako nilikuita usupport ni nini au kukuja? Nyako shwali. Nyako. Huyu ni Nyako sasa sio yeye.
Amesema
Mambo.
mambo poa.
Nilikuitaga mchango huku lakini ni sawa tu.
Niketo mchango mondiketh na birthday. That is why I didn't come. Hiyo mchango ulifaa kuweka after my birthday ningekuja.
Ah, ah, Nilikuwa na
Mimi ankoro nagolo pesa kanye makeloni.
Niliweka nini? Si nilimjia ingekuwa na ndoka ketu mna ketu ni birthday. Why? Si birthday yako ilikuwa mbali sana.
Mbali sana saa ngapi? 31st na tarehe 2 ni mbali. Hebu piga hiyo hesabu.
But yangu hapana, mchango mmoja gift jibu yako ilikuwa just birthday gifting.
Birthday gifting kwani ilikuwa ni ya mawe? Joluo ujo maricho kabisa.
Ok ni joma richo. That's not about me.
Ah.
So birthday ina nini? Anyway, sawa. Anyway, sawa, nashukuru wenye walikuja, no problem.
Yeah, but you made it.
Ya, nashukuru wenye walikuja.
Ulichangiwa vizuri sana.
Hata kama ule rafiki yako aliweka chai hiyo.
Ulichangiwa na finyo ndio birthday yangu nisipate. Maadui yangu yote walipiga somersault.
Let us not go there, Nyako, eh?
Hey.
Hmm?
Ate?
Tusiende hapo because najua mahali unaelekea.
It is what it is, bana. Me, I'm not blind.
Hapana, mimi niliweka tu kwa sababu mimi I was needing help, by the way, nilikuwa nataka help. So ndio maana niliweka. Siku hata imagine
Hata mi nahitaji, everybody needs help. Anyway, I'm happy for you, Ngane.
even nini about your birthday. Mimi sikuweka kwa sababu ya birthday. Hizo vitu niliacha. Yeah, so I didn't even remember because I was having a lot. I didn't even remember you have a birthday, Nyako.
Wow. And now you remember.
Sasa hivi I remember you have a birthday. Niliona
Binadamu walisulubu Yesu.
Nyako silienda poa.
Hmm?
Ilienda poa, mchango nini yako ilienda.
Mungu ananipenda.
Mchango yako ilienda poa na au kanapigana na Rachel. Hiyo maneno nasema aje?
Au kapigani na Rachel. I think Auka is just, unajua hii TikTok people just make comments that they should not make. Auka hawezi pigana na Rachel. Auka ni mtu mzuri by the way, amumjui.
Au kani mtu mzuri.
Alinitumia 45K kwa birthday yangu.
Mtu mzuri by the way, hata mimi alinisupport.
Auka is a good person.
It's a good.
Ni tu hii rush ya TikTok, watu wamepata chai wanataka kucomment kwa chai.
Oh.
Auka hawezi chukia Rachel.
Na wewe hujatoa comment about the relationship ya Rachel na Jabil.
Au kuniona jana?
Oh, ulikosa kwa comment sikuona.
Mimi nimetoa mpaka pesa ya dina.
Ala?
Hey. Nimesema waende dina, wakule, wakunywe pombe, alafu Rachel aoge na mboro. Kwani ni kesho?
Sasa hii mboro itamtosha.
Hauna habari?
Ya, sina habari.
Mimi nimebless your relationship.
Lakini mi naona tu kama Jabil anachezea Rachel. I don't know why mi naona hivyo.
No, no, no. Jabilo hataki drama guys. Wacheni kumweka kwa hizi drama.
Shida ya TikTok, shida ya TikTok inakuanga hivi. Au wanaume wa majuu wako karibu kuja wanatafuta mtu wa kuwa keep company huku Kenya and then wakirudi huko wanaenda kutafuta excuse wawache. That's the problem of them.
But maybe it will be different. Na by the way,
Okay, mimi naona Rachel is serious because
hakunanga nini web malisa ito ere girlfriend ni keleniwa girlfriend ni hata sisi tu comment.
nyaka wapenji Jabil Otero koso nyongo manyia. Inema
Okotero katotero, it's not our problem. Si umwache Rachel akule mboro yawa freely.
Ah ah ndio
Sisi sote tunajua saa hii Rachel anaoga na mboro bila kujificha. Abeg. Hey.
Haya, sawa. But mimi I wish her well, by the way. Mimi sina hata shida na yeye. I wish her well. Ajaribu.
Nothing is perfect. Nobody's saying that relationship is going to work. They are trying.
Yeah.
If it doesn't work, it is okay. Rachel will move to the next. Kwani ni kesho? Ah.
Sita wewe vile ulijaribu na Big Daddy kakushinda anyway sawa.
Mimi sikujaribu na Big Chieta.
So mlijaribu mpaka ulikuwa
Mimi Big Chieta alikuwa ananitumia for fame. Olundi. Tulijaribu saa ngapi?
So mlijaribu mpaka ulikuwa na advertise hapa.
Na kwa nini aliweka kuma yangu online?
Hiyo sasa sijui.
Mbona aliweka kuma online? Tufanye nitukane huyo Taira.
But then Nyako, birthday yako ilienda poa. And it was nice by the way.
Thank you.
Mimi it was nice. It was nice. Nilikutumia ka randa mbili hapo.
Wewe unitumie gift wewe, nikushinde nayo.
I normally send to you Nyako, kwani unioni? Mimi na normally send. Nilikutumia randa mbili.
Hey, mvua itanyesha.
Nyako, Nyako for serious. Nilikutumia randa mbili. Au ku sijui bora.
And that mbili ini nini? Ini wacha ninyamaze.
That was what I can afford by that time.
What you can afford by that time.
Yeah.
Anyway, TikTok imefanya umenona.
Mimi sijanona.
Ulikuwanga mkonde, ulikuwanga na mashida. Si TikTok imekuosha.
But then Nyako tumetoka mbali.
Praise the Lord.
Sasa wewe umeoshwa.
Mi nimeoshwa kuoshwa.
Sasa TikTok imekuosha. Unakumbuka ile wakati Nyako, unakumbuka ile wakati ulikuwa unanitusi nikikaa chini ya miti huko nini?
Mimi mpaka niko na closet, eh?
Kule palikuwa na imefanya kwa quarter. TikTok imetutoa mbali.
Imetutoa mbali sana.
Hiyo nayo ni ukweli.
Mi ninashukuru,
Imetutoa mbali. So sinigawie chenye ulipata birthday.
lakini saa hii imeisha.
Sasa hivi.
Orumo.
Sasa hii TikTok. Umejua, wacha nikwambie, ndio maana nilikuwa naambia Kolo. Tulisa kula nyama TikTok. Wewe akule mfupa.
Orumo, Orumo.
Jamani numo chikolo makolo ungado dhokolo ya.
Imagine mi sionangi private part za watu.
Guy.
But I am happy that somebody did it. Juu Kolo ana heshima kabisa.
Yeah. Guy amenyamaza.
Mimi aliniambia Nyako, mimi nilikujua juu ya kuma.
Umejua
Nikamwambia eh. Akaenda akanifungulia bonge la live akapiga zama sol. Kuma ya presta, kuma ya sweta, niliona. Hey, hey. Si hata 2 months haijaisha. Anakuja kunini? Ana saa hii anatembea kama mtu amenyeshewa
lakini TikTok karma.
na kichwa kama mawingu.
Lakini TikTok. I love my wife. I love your wife. The wife ananyoka kwa nini? That's the question. If you love your wife, you take care of your wife. Ananyoka kwa nini? Eh? But then Nyako,
Sinasikia wife alichangiwa aanze biashara.
biashara gani? Si walianza biashara ya manguo ikashinda.
Yaani scenario kama hizo ngane mali safi.
Umoja Eh.
Unaona vile mimi kuma yangu iliwekwa, uliona vile watu walinipigia pole.
Eh.
Lion
So
ilikimbia kwa hii TikTok kama mchezo.
lakini wacha nikwambie kuna njia hii TikTok kuna njia mingi ya kukuua panya. TikTok. Dada Rose karibu.
Ne koma.
Nyako. Dada Rose karibu.
Endelea na story ama nishuke.
Lakini alinisupport, mimi nashukuru, alinisupport sana. So njia mingi ya kuua, mule amua kuua nini ya Kolo hivyo. Kolo lakini TikTok, wacha nikwambie TikTok is funny kwa nini? TikTok is funny because of one thing. Yaani TikTok ile
Diana Rose amefika level 35.
kitambo, alifika kitambo.
Haya, tuendelee na story. Ninge comment lakini
Wacha nikwambie, umejua Diana Rose ni mtu mzuri sana, nyie hamjuani.
hebu tuendelee na story zetu ama nishuke.
So umejua Collins ubaya yake ni watu tu, wacha nikwambie, naona tu Collins mtu watu walikuwa wanataka kumkata mguu kwa TikTok, mdomo tu. Hakukuwa na mambo ingine.
Unajua alikuja na mioto na arrogance and disrespect.
Yeah.
Lakini mali safi kapo kwa dhi mabor. Si niliambia hao watu, hao wasichana wadogo wakuwe careful na kuma zao. If somebody tells you toa suruali, that is a no go. Ama
Ah, hiyo ni hiyo
it is something I have said a million times hapa. Ama
ulikuwa serious ya.
hawakusikia.
Ah, unajua sasa watu walimdanganya, mtu alimdanganya atamtumia hata 100.
Nilisema mambo, mtu akikuambia toa suruali kwa kamera, unazima hiyo kamera. That is the end of the story.
Yeah. Kama yenye itatolewa.
Na yeye huyu nani?
Unajua sikusikii. Wacha nishuke.
Ujisikii?
Huyu nani anaitwaje?
Eh.
Diana Rose, habari yako?
Sana.
Yeah, welcome. Sasa nani Malisafi.
Eh.
Huyu msichana anaitwaje? Liz. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema imepotea sasa.
Lisa amefanya nini?
Imepotea, nikifikiria nitasema.
So Kolo amenyamaza. Umoja alafu TikTok. Kolo ni wakati alafu mmoja Kolo alifanya makosa Nyako. How can you serve your wife's GT? Wewe ndio unao. Si angewacha wengine ndio serve.
Alipanic, alipanic.
Ni matter of panic. Kolo is just was. Umoja Kolo, mi kwa Kolo is crazy for fame. Na mmoja wacha nikwambie Nyako, kusema kweli kuna watu TikTok imekataa. They just forcing the things. Kuna TikTok ilikataa.
Sasa Kolo ako na content gani apate nini? Apate fame ya TikTok.
TikTok ikakataa ni hivyo.
Hata nyinyi mnaharibu hii jina ya fame. Po.
TikTok imekataa Kolo. So hiyo ndio shida.
So Kolo just panicked.
Wa nilimuona
Na hiyo kitu iko ya ukweli, hiyo uchi iko ya ukweli.
Ala ana, yeah, at least yako ili uliweka hivi au kunini. Yako silikuwa unaweka tu mati ukafanya hivi.
Yangu mliona tu kinembe, that was it.
Yake alikuwa ananyonga mpaka yake alikuwa ananyonga mpaka anakuja kusalimia mtu ananyongeza hai. Nikisema vile alikuwa anafanya nitasuspendiwa.
Hebu tuonyeshe vile alikuwa na
Alikuwa ananyonga mpaka anakuja kusalimia mtu ananyongeza.
yani ananyongesha ya ushamba.
Ile kunyongesha yake ilikuwa ya ushamba. So ananyongesha, anaenda hivi, anaenda hivi, alafu anakuja kuangalia kama huyu mtu anamwangalia, alafu anamwambia ah.
Hebu onyesha mali safi.
Siwezi onyesha juu nita nini, nita suspend. Mjana last time nilionyesha nili
Hebu demonstrate tu kidogo.
demonstrate. Sijui nikaa aje nikudemonstrate. Eh? Alikuwa Nyako alikuwa zile za, ngoja niweke hapa. Alikuwa zile za, si alikuwa ile inatoka robe ama si inatoka robe.
Bathrobe.
Bathrobe. So bathrobe ilikuwa hivi, akafungua
Hauna bathrobe uvae.
bathrobe. Akafungua bathrobe hivi. So akaweka mata akafanya hivi, alafu akapiga matako, akapiga matako pap, alafu opeko. Ogwom kama opeko. Alafu alienda, alikuwa bathrobe, baada ya ile kunyonga yake ilikuwa ya usaba. So alivaa bathrobe, akafungua bathrobe amewekea hivi. So bathrobe akafungua bathrobe hivi, alafu akachukua mate akafanya hivi, alafu akapiga matako yake pap, alafu akakuwa chini, akaenda chini akipeko.
Eh.
Akapeko na ni refu, sijui iko aje.
Ni refu kama yangu.
Ah, yako umejua Nyako yako ilikuwa long sleeve.
Eh.
Yake umejua yako umejua ile kiliti yako Nyako ilikuwa long sleeve.
Eh.
Kiliti yako ilikuwa long sleeve. Yaani yake ni sijui niseme aje. Wacha nikuonyeshe.
Tek manade. Vaa bedsheet kama robe mali safi.
Ati mtaniua.
Sijui nivae nini uonyeshe.
Hauna bathrobe ya wang'ane Malisafi.
Sinaga, mimi sipendi bathrobe. Sipendi bathrobe.
Hauna.
Sinaga. So yako umejua kinembe yako. Kinembe yako at least clip ilikuwa refu kama long sleeve. Unaona? Lakini yake inatoka from here imeenda chini refu hivi.
Ah, ni refu.
Hata sijui ya ni refu.
Okay.
Sasa umejua ni kama imeshikana na matako. Hiyo shimo ni moja.
Hey, na Kolo vile alikuwa ananitusi. Yawa.
Eh?
Siku za mwizi ni 40. We.
Guys, wacha tucharaze Kolo Kolo. Mimi nilikuwa na mashida zangu ndio maana sikuongea, lakini wacha Kolo alituzoea kwa hii app, tuseme ukweli.
Hey. Si Kolo alikuwa anawaka kwa hii app.
Sio kwa ubaya.
Eh?
Sio kwa ubaya guys, si kupenda kwangu, wacha nilete bedsheet nicompare kama vile.
Guys, Kolo ati Kolo. Malisafi anataka kudemonstrate vile Liz alinyonga. Mi sionangi hizo videos guys. I protect my memory from such scenarios.
Yako simujua robe iko hivi. Robe si inaona vile iko hivi.
Ehe.
So huku alikuwa uchi.
Alikuwa uchi mnyama?
Aliifunga mamini matiti na nini.
Matiti.
So akaanza kufanya hivi akibeba matiti, alafu kamefungua robe hivi.
Ah!
Kamefungua robe hivi. Alafu akachukua mata akafanya hivi, alafu akapiga matako. After kupiga matako,
Kwani huyo mtu alikuwa anampatia instructions vile afanye?
yeah, maybe because alikuwa na ile kunyoa yake ilikuwa safi.
Cause unajua hata mimi Big Chiesa alikuwa ananiambia, aya panua, panua vizuri, panua, aya weka kamera chini, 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 chini.
Yeah, so yeye unajua yako ulilala na tuliona long sleeve, lakini yake alienda chini akapeko. Alienda chini akirudi chini akapeko. Yeah.
Uh-huh.
Yeah, after alifungua hapo.
Na and that was it.
Haya. Alienda hivi, si robe ilikuwa hivi. So akafungua robe hivi.
Alivaa ile robe ya Kolo, ile Kolo kuja nayo.
Ya hiyo robe ya Kolo ndiyo alivaa. Na sanga Kolo alikuwa wapi?
Uh-huh.
So akifungua hivi, robe ilikuwa hivi akafungua. After kufungua mjua amebaki ngedhe.
Uh-huh.
So kuweka ngedhe akaanza,
Alikuwa na suruali.
alikuwa na katakei ile ya kamba kamba.
Ah, okay.
So akashika hivi, akashika hivi matiti, akashika hivi matiti, akafungua robe hivi ikiangalia matako, akapamp matako pap. After kupamp matako, akasquat. Kusquat akapeko. Ndio tukaona kinembe yake ni long. So after kupeko, sijui maybe alikuwa naona nani. Sijui I think hata yule mtu alikuwa ananyoka yao hakuwa na concentrate, akakuja kusalimia huyo mtu hivi.
Kwani alikuwa na nyonga na kipofu?
Sasa yaani ile nilikuwa bwana hata nyako yako ilikuwa tafadhali.
Wacha nikwambie vile yangu ilikuwa. Yangu pia nilipatwa off guard kama nilikuwa nafanya kazi. I was doing something.
Na nyako vile ulinyoa kinembe ilikuwa clean, si ulikuwa where?
Mi sinanyoanga kinembe kila siku.
Oh.
That is routine.
Grim. Grim, hebu leo unaomba lion. Huu Grim si yule anapeana lion? Au sio yeye?
Green Motimango.
Nyako. Si ndio huyu anapeana lion ama sio yeye?
Anapeana nani lion?
Kuna alipeana, kuna wakati alimtusingi, alipeana Lady Jacqueline lion.
Ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ni wanaume.
Okay.
Bado hujui Grim
Simjui, imagine.
au sio yeye? Kuna huyu,
Mi kuna watu siwajui.
kuna wakati ni yeye.
Mimi nilipewa lion na Jaboma. Jaboma nimemwona hapa kwa live yake.
We safi. Ni mimi.
Oh, ni wewe, hebu naomba lion.
Ulinitusi, okay, all right? Mimi si mnafiki.
Pole. Ni Yesu ni waliroga.
Wewe shida yako wewe ni mimi.
No one, hi.
All right? SB. Lakini mimi si mtu ya kuweka ulinitusi vibaya sana, ukanitusi na mama yangu. All right? Lakini mimi si mtu wa kuweka mambo kwa roho, okay?
Hawa ni watu wa US.
Ni mzuri, ni jamaa mzuri sana huyu jamaa.
Yeah, so Malisafi mimi
Hebu acheni tuelewane sasa na tuko na opportunity hapa ya we Grim, nyamaza, tuma lion ama unyamaze na hizo English zako za kuokotwa.
lakini mimi sio mtu ya kuweka.
Tuko hapa na opportunity ya kusikizana na Diana Rose. Diana Rose, habari yako? It's been a while.
Sasa mimi ile kitu nasema
Grim, nimesema unyamaze.
watu wapendane, watu wapendane, all right?
Grim kidogo tu.
Ya tupendane.
Ya.
Hebu tutumie hapo lion mbili.
Thank you.
Anaweza tuma huyo, anakaona kitu.
Tumia Diana Rose moja na mimi moja, alafu we ginene, we talk after a long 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 time.
By the way, leo umepatana na Diana Rose. Diana Rose anaga mambo nyako, hata sijui mbona.
Apandangi maliniko cause ye unionanga tu ninanuka violence.
Si hata violence.
Na vile siku hizi nimekuwa mtu mzuri.
By the way, siku hizi si kama kitambo.
We maisha ilinichapa.
Ikanifunza. Yes.
Life kanaweza kufunza. Alafu si kisi karma ikai.
Unaona vile saa hii Muitia na anarukaruka akitukana watu. Imagine he can come back to zero.
Yeah.
Ajui.
Ametusi nani tena?
Hukuona amepostia Jabilo video ati Jabilo anakaa kama mwizi wa kuku?
Guy, that was wrong.
That was wrong.
Hiyo sio poa. Yeah. Umejua, wacha nikwambie, eh. Mi naona Reg akipata love, wacha kae mazee. Reg amemiss hiyo love.
Na tumembully sana pia.
Umeona? Yeah, pia watu wamembully Rachel sana. So, Rachel amemiss hiyo love.
Me being one of them.
Wacha enjoy. Rachel wacha enjoy. Eh? So Diana Rose si Diana. Nyako na kuongelesha.
Sema.
Nyako na kuongelesha.
Aya, there is something Diana has been carrying in her heart. Nyako wewe. Wewe sitawahi kukusamehea. Diana, hebu niambie what you really hold in your heart that makes you hate me so much. Ni repent leo niendelee na maisha yangu tafadhali.
I don't hate you.
You don't hate me.
No, I don't.
Then what is it?
No, I already told you. Nilikwambia tulisha sort hiyo maneno. Nilikwambia I didn't like what you did to my family and how you disrespected my mom. That is all.
But you also disrespected my mother.
But I did not start. You're the one who started. I only retaliated. And that was it.
No. Diana, you started abusing me 3 months before I started answering you. Zile enzi za Rozo.
Nyako. Sijai hata kama
Nilikuweka nilikuweka siku moja nikasema huyu mama leo wacha nimjibu.
Hata kama nilikutusi, sikutusi mama yako. Wewe ulianza kutusi mama yangu.
Yeah, I mean I hit where it pains the most.
No, but you know, if you have an issue with me, you just deal with me.
That is Nyako.
You don't bring my parents in. So that is what the problem was.
So tunaweza kusameheana so that mtu tu, yani tukue tu free, kila mtu aishi maisha yake.
Mimi imagine sina shida na wewe. I think we can just respect each other. And as you can see, I don't talk about you at all. Me, I don't.
Yeah, but JB does.
Sijai fungua live kukuongelelea.
Your best friend Tata.
But Nyako, that is JB. If you have issue with JB,
Mi hata sina issue na yeye, ni vile ana JB, not, wacha nisimuite J. Tata huwa anatafuta fame na jina yangu. I don't even know why she talks about me anyway, because I don't talk about her. Kuna tu siku amekuja kunitukana kwa live yangu na nikamzindikisha. You don't go to people's lives and abuse them.
I think that here on TikTok, people can coexist and respect each other. That's what will happen. Like if people have differences, watu waheshimiane tu with those differences. Me, I stay in my lane.
But Nyako, mi wacha nikwambie, mi after hii shida ya sister yangu I come to realize people need each other and hata kama kucharazana tufike limit. So mbona siku hizi nimepunguza hata yangu. It's not easy out there sometimes pia.
Si nyinyi watu mlikuwanga mmeshikana mnipige. Si ni, mimi nilikuwanga mlima ngumu ya kulima nini kupanda.
Mi sijai kupiga.
Si nime hey, mali safi. Donga thago uwe TikTok ka.
Ah. Ah, let me tell you, unajua TikTok we go to the people, kitu iko kwa public nini inataka public what?
Sema yes or no.
Kitu iko kwa public kama ile kinembe yako silitoka ilikuwa kwa public.
Kinembe yangu ilikuwa kwa pa
Lakini mali safi, uko obsessed na kuongelelea vinembe sana. What is wrong with you? Like, what is the issue? Why must you talk about women's bodies all the time? Ni nini una gain from that?
na yeye hata ana mboro.
That's very disrespectful.
Yeah.
Hata kudescribe kumayaliz is very bad. Nilikuwa nimenyamaza tu, but you shouldn't do that.
Haya, sawa sawa, poleni poleni poleni.
Yeah, don't do that. That's very wrong. Yeah.
Haya.
By the way, nani Malisafi, I'm not ashamed of my kinembe because it is out there.
Ah.
You know? There's nothing I can do about it. It is out there. So I don't think if that is a way that somebody can use to hurt me now, because nime heal.
Ah.
Nisha heal, by the way.
Ah.
Yeah.
Haya, so
Aya, let me ask Diana. Diana, why do you call me Pastor Olundi?
See, because unapenda kusema Olundi. So you're the messenger.
But mixing Olundi with Pastor, that is wrong.
Oh, green thing.
No, pastor is just like a messenger of something. Kama unapenda kusema Olundi, hata mi ukitaka kuniita Pastor Kapunye, you can do that. Like kama unapenda kusema kitu, we ni pastor wa hiyo kitu.
Okay. So I can also look for a name and give it to you and you will be comfortable with it.
Unaona kama huyu huyu mwenye anapenda huyu mwenye anapenda huyu mwenye anapenda kuita vinembe za wanawake naweza kaitwa nini, Pastor Kinembe, huyu Malisafi.
Sasa mimi zinaitwa Mnyandusi.
Yeah, so I should also look for a name and give it to you na itakuwa tu sawa.
Honestly, names don't bother me. I define myself.
So I look for one.
You can make as many names as you want, Nyako.
Okay.
It doesn't bother me at all.
So nani Malisafi, siwambie huyu Grim atutumie lions ya.
Anaweza tuma, si anakusikia. Anaweza tuma. Anaweza because
Life is beautiful. Nasikia we ndio baba ya mtoto wangu. Unmute.
baba ya mtoto ya nani tena? Life is beautiful, mambo. Life is beautiful. Life is beautiful, unmute.
Kwani ni mwanaume huyu life is beautiful?
Eh, si ni wanaume.
I'll be there in just a second. Just a moment.
Hao ni watu wa US.
Eh, ni wa US.
Ah.
Eh, ana huyu ana earn kama $300 per day per hour. Per hour.
Inatuhusuaje sasa hiyo $300 yake?
Yeye ndiye alisema ana earn 300,000 $300 per hour.
$300 yake inatuhusuaje? Hata sisi tuko Europe. Yawa.
Sasa
Thank you, Grim.
yeye ndio nini? Yeye ndio baba ya mtoto ya Diana Rose. Nani alisema? Diana.
Malisafi Nyaminu nade? How is your sister doing?
Anaendelea mzuri. Nilimtoa hospitali juzi, nilikuwa namtoa kwa ile nyumba yake itengenezwe. Ilikuwa hiyo nyumba ilikuwa mbaya sana. Ako poa, hata nakuja Nairobi maybe kesho.
That's good. Sasa Malisafi, I hope you've learned from all this. Unajua, tapunguza, make your post ni usiattack watu.
Yani yani
People will support you.
yeah, yeah.
Unaona? Yeah. Unajua ulipoteza support mingi juu ya matusi.
Sijataka mtu yoyote, si mimi.
I hope you've learned from that.
Ah, yeah. I learn.
Lakini Malisafi, I also have a problem how you dealt with Nyamlori's issue. Do you regret how you treated Nyamlori on this platform?
Ah, aje.
Ile siku mkimbully wewe na nani ule mchawi juu alichangiwa na Chinedu. That was not nice.
But mimi ndio nimesaidia Nyamlori hata the most, hata kushinda hata Chinedu.
Yeah, but did you apologize for that situation? That was bad.
So what are you trying to bring, Nyako?
I'm just trying to tell you that hiyo scenario ilibaki kwa akili yangu and I don't know if you apologized about it.
Ah.
It was that issue was big.
Nyamlori amekufa kama ni Nyamlori amekufa kama ni rafiki yangu. Mimi I didn't, hebu niambie maneno niliongea mbaya.
No, I can't. Siwezi. Everyone was here.
But you
We were almost 10,000 viewers and it was not nice.
ndio nasema yule Nyamlori alikuwa mimi na Uka ndio tumesaidia Nyamlori hata kushinda nyinyi.
It doesn't matter.
So that thing you have to know.
You can treat somebody and still disrespect them.
Yeah. Yeah, so tuache hizo tusiende huko. Tusiende huko. Because I know what are you trying to bring. Unajua hii TikTok si tumejuana. I know you Nyako, you know me. So hizo vitu nataka kuleta, I know what you are trying to do. So mimi Nyamlori hata sijai address that to that guy. Umesikia
Unajua vile ulikuwa nyumbani ndio tukagundua kumbe uko na bibi. Ule relative wako alisema uko na bibi, Malisafi.
Jameni, ni bibi ya brother zangu. Brother zangu ndio wako na bibi, mimi sina. Eh, jameni, bibi gani nimeweka? Mimi niweke bibi ushago, swali Diana Rose. Sio bibi yake ajitokeza sasa.
Na nimeona mko na latrine kwenu na ulikuwa unanitusi wewe mjinga.
Latrine gani?
Mko na latrine, mko na nyumba za gebo.
Latrine latrine ni nini?
Sasa zile ni nyumba gani ulikuwa unatuonyesha kwa TikTok?
Gani hiyo?
Wewe si ulinitusingi ati nina kunia kwa bush.
That is at least sisi tutakunywa kwa manyumba choo ya mabati.
Sasa zile ni gani ulikuwa unatuonyesha wewe?
Ndio nasema Nyako, at least tutakunywa kwa choo ya mabati.
Mi naweza kukucharaza, hata sisi tuko na latrine.
Wewe ndio kwa bush. Eh? Eh? Latrine ni nini?
Latrine ni wewe, ile ulikuwa unaonyesha lazima upime mkundu ndio mavi ingie. Angalia huyu.
But yetu ni latrine, yenu ndio ilikuwa inaenda kwa bus.
Mi nilikuwa naenda kwa bush kwa kupenda kwangu, si ati hatuna choo. Unajua mimi nimeishi Europe mpaka nimezoea civilization that I just want to go to the bush kukunia. Yawa.
So ile choo yangu inaita na latrine. Ha? O latrine ni nini? Dana nani? Nyako, latrine ni nini?
Ati latrine ni nini?
Ha?
Au kuenda shule? Ulifika class ngapi?
Nilifika form 4 lakini nilisukuma. Nilikuwa nakaa bottom 5 huko nikasukuma nikamaliza.
Yeah, but wewe you know English, you can speak English. Hauwezi kutudanganya hapa ati latrine ni nini. Go back to school.
Thank you, Midnight.
So guys, sahi tuko sahi nini?
Mpaka umekuwa mzima, mpaka umekuwa mzima Malisafi, ona vile uso yako inakaa.
Ya, sahi nime
Ulikuwa unacheza game mpaka saa 9 usiku, ni neno malichma kimanyo pesa.
Ya wa kuruburu charasa. Dana Rose unisaidia sasa kuja kutaka anza kunicharaza.
But do you realize that you are aging so fast?
Hiyo hivyo nakwambia uchange.
Aging, what do you mean?
Malisafi.
Aging, what do you mean?
You look old.
Hapana, ni juu nimekaa karibu na kamera. I'm very young. I'm under nini? Mimi hata meno yako ya mwisho ilimea last week, Nyako. I'm very
Mimi ninaona you are aging so fast. I don't know why.
Angalia, I'm not aging so fast. Look at me.
Kwani uko how old?
Eh?
Unakaa tu mbabas.
Hapana, sijafika huko. Nyako mja
Juzi juzi ulikuwa kijana mdogo, sahii unakaa tu mbaba.
unyongeshe basi.
Chalja 60.
Yeah, he looks older than his age.
I think ni kamera alafu pia mahali nimekaa.
It's not camera, hivyo ndivyo unakaa.
Mimi ni kama yangu na kina watu wawezani itafundi na
Unakaa kama Samuel Kivuitu. You know Samuel? He's your look alike, by the way.
Kivitu. You're becoming personal.